Subscribe Mwananchi Digital.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, hii siyo siri tena. Ujumbe wa kiungo wa zamani wa Simba James Kotei aloutuma kwenye ukurasa wake wa Instagram Juni 22, 2020 umeonyesha ishara ya wazi kuwa anaelekea kujiunga na watani wao wa jadi Yanga. Kotei ambaye hivi karibuni alivunja mkataba na timu yake ya Slavia Mozyr inayoshiriki ligi kuu ya Belarus, kupitia ujumbe huo ametoa kauli inayoonekana ya kuwaandaa kisaikolojia mashabiki wa Simba aliyoichezea kwa mafanikio kuwa anaelekea kujiunga upande wa pili. Katika ujumbe huo, Kotei ameweka picha inayomuonesha akiwa yeye pamoja na beki Erasto Nyoni na mshambuliaji Emmanuel Okwi wakishangilia bao la Simba pindi alipokuwa akiichezea timu hiyo na kuweka ujumbe wa kuonyesha kuwa anaelekea kuwa mpinzani wao. Ujumbe wa Kotei ulisomeka hivi: Rafiki wa jana ni adui wako wa kesho. Angalia vyema urafiki wako. Nikiwa na beki wa kati mwenye akili Erasto Nyoni na mshambuliaji fundi Emmanuel Okwi. Muwe na wiki njema familia. Yanga imekuwa ikimwinda Kotei kwa muda mrefu tangu alipoachana na Simba mara baada ya msimu uliopita na kutajwa kuwa mazungumzo baina yao na kiungo huyo yapo katika hatua za mwisho na kinachosubiriwa ni Kotei kusaini mkataba wa kuichezea timu hiyo. Hilo limechangiwa kwa kiasi kikubwa na kitendo cha hivi karibuni cha kiungo huyo kuvunja mkataba wake na timu ya Slavia Mozyr aliyokuwa akiichezea, ambayo inatajwa kuwa ndo kikwazo kikubwa cha yeye kutokumalizana na Yanga. Kotei alitamba vilivyo pindi alipotumikia Simba kuanzia mwaka 2016 akiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam mara moja, lakini pia kuisaidia kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2018 2019.
Subscribe Mwananchi Digital.